Mwamba shida nini?
Sawa, usipende kuongea ujinga.
Haina haja. Nyinyi wote wana Yanga.
Sawa, usipende kuongea ujinga.
Nyinyi wote wana Yanga, nyinyi wote wana Yanga, nyinyi wote wana Yanga.
Wasikia huyu mjinga, huyu mjinga, huyu mjinga.
Nyinyi wote wana Yanga.
Sababu dakika za mwisho hawezi kutukana uongozi wa Yanga. Sijui umeelewa? Hawezi kutukana uongozi wa Yanga.
Kuongea ujinga huyu.
Matokeo ya leo watu wameumia na matokeo ya leo.
Sawa. Sio matokeo leo. Yanga imeanza kufungwa. Yanga imeanza kufungwa. Sio leo.
Nisikilize.
Sijui umeelewa? Yanga imetoka wapi?
Nisikilize.
Yanga imetoka wapi?
Umesikia?
Mwamba amezungumza.
Umesikia?
Acha ujinga, acha ujinga, wasikia?
Wachawi. Wachawi,
Acha ujinga.
Hata jezi hana, hata jezi
wachawi, wachawi,
Hawa wajinga, hawa wajinga ndio
hana.
wachawi.
Umeona huyu?
hawa wajinga umeona?
Umeona? Hata jezi hana.
Hawa wajinga ndio. Jezi nini bwana wewe?
Ajinga.
Jezi nini? Mshamba wewe.
Ajinga.
Jezi nini? Unaona semaje?
Bwana, hao ni mashabiki wa Yanga, hao ni mashabiki wa Yanga, mashabiki wawili wa timu ya Yanga ambao umeona hapo, kama unavyoona hali inavyoendelea, hali inavyoendelea hapo, kama unavyoiona hali inavyoendelea, watu wawili ambao wote ni mashabiki wa Young Africa, ni ugomvi ambao umetokea, na yote ni kutokana na matokeo ya leo. Hakuna ambaye aliopendezwa nayo, mashabiki wawili, hakuna ambao aliopendezwa na hayo matokeo ya wanayanga hao ambao unaona mzee wa kapu la pointi tatu unashuhudia hali halisi inapokuwa mashabiki wa Yanga wakiwa wanagombana,
Mimi nakwambiaje? Wale wajinga, watu kama hawa wajinga. Watu kama hawa wajinga.
watu kama hao wajinga. Lakini kutokana na matokeo ya leo, matokeo ya leo ni matokeo magumu sana, unaona.
Sasa anataka kuja kumwongelea kiongozi. Anataka kuja kumtukana kiongozi kwa sababu zipi?
Lakini matokeo yamemuumiza, kwa kila mtu ana maoni yake, kila mtu ana maoni yake.
Kwa kipi? Kwa kipi? Maoni gani?
Ndio kama hivyo unavyoona hali halisi, matatu matatu.
Mpira na matokeo mangapi brother? Mpira na matokeo mangapi? Wewe kila siku ushinde wewe nani?
Kwa hiyo leo Yanga amekubali kwamba mpira una matokeo matatu.
Una matokeo matatu mpira, ndio maana ukijua mpira hauwezi kukusumbua. Wala huwezi ukalala kusema unaumwa.
Ndio.
Huu ni mpira. Ni kujitathmini tufanye nini kwa ajili ya timu yetu.
Kwa unawaambiaje mashabiki ambao kama wamefikwa na taharuki?
Mashabiki kama nachowaambia wakae wao wenyewe watathmini nini tumechosababisha mpaka sasa hivi timu yetu haifanyi vizuri. Tujikusanye kwa umoja wetu, tujue jinsi gani kuisaidia timu yetu.
Basi sawa, nimekuelewa. Ngoja niongee na mwamba ambaye alikuwa ana ugomvi na mwenzie, kwa maana wanagombana, wanaweza
Sio kulaumu viongozi.
Sio ugomvi ule mjinga, sio ugomvi, hakuna mtu anagombana ile ule mjinga.
shida ilikuwa nini mwamba?
Haiwezekani kile huyo anakuja na kutukana uongozi wa GSM au uongozi wa mashabiki wengine sio mashabiki, wengine maandazi.
Lakini wote ni mashabiki wa Yanga.
Sijui umeelewa? Wengine sio mashabiki, wengine maandazi. Yaani leo hiyo bro, kama una kweli una akili, mshabiki wa Yanga, sijui umeelewa? Hawezi kukaa ukautukana uongozi wa GSM au hawezi kukaa ukautukana uongozi wa nani? Wa Engineer Hersi. Sijui umeelewa? Sisi tumetoka mbali wajua na Yanga wajua. Sawa? Tumetoka mbali na Yanga wajua. Alafu najua machungu ya Yanga wajua. Yaani leo kufungwa mechi. Umeona hadi sasa hivi hatujatoka wajua, hatujaenda makwetu wajua. Sio kwa kutaka wajua. Ule mshamba kavaa jezi alafu dakika za mwisho akuja kusema, "Huyu mbona hajavaa jezi?" Huyu mshamba jezi kanunua shilingi ngapi?
Ugomvi wenu mkubwa ni wa jezi
Sio jezi. Ugomvi mkubwa kutokana na uongozi wa GSM.
kutokana na uongozi wa jezi.
Sio umeelewa? Sio umeelewa? Yaani hawezi kukaa, yaani hawezi kukaa. Wa kinaniuma wajua.
Uma sana.
Kinauma wajua dakika za mwisho.
Msamehe, lakini yote kwa yote ni kwa sababu ya matokeo ya humu ndani, na ndio maana kila mshabiki wa Yanga, kila mtu ana maoni yake na
Unajua tumetoka mbali sana.
Sio kila sio yani yule mjinga sasa.
yeye
Wasitake kuwa na tabia za kimchome mchome katika Yanga.
Sio umeelewa? Yule mjinga sasa. Sio umeelewa? Alafu sisi ujinga si hatutaki.
tabia za
Wasitake kuwa na zile tabia za kipumbavu pumbavu za kimchome mchome au kama za mzee wa Faksi.
Alafu sisi ujinga si hatutaki. Si ujinga hatutaki. Yaani sisi ndio tunaitwa timu kemea mapepo. Sisi tunakemea wapuzi hao.
Tuwe na tabia kufikiria jinsi gani tuisaidie klabu yetu.
Yaani si leo hiyo, yani si leo hiyo.
Wajinga hao wanasomea wajinga.
Hawezi kukaa ukaanza kuongea ujinga ujinga. Wa, sisi sio mashabiki wa andazi na mashabiki wa andazi kwenye timu yetu si hatuwataki. Sijui umeelewa? Mashabiki wa andazi kwenye timu yetu hatuwataki.
Naweza kuongea
Waende kule kule. Waende kule kule.
neno lako sawa, kama shabiki punguza jazba, lakini neno lako kutokana na matokeo ya leo kwa mashabiki wengine wenye jazba kama watu wengine au kama yule ambao ulikuwa naye hapa tofauti, neno lako ni lipi labda?
Mashabiki kama sisi hatuwahitaji. Sijui umeelewa? Mashabiki kama sisi hatuwahitaji. Sawa?
Ndio.
Na kwa staili hiyo itaanza kuonekana kama vile tunagombana wenyewe kwa wenyewe. Yule pale yule mchawi jezi tu. Sijui umeelewa? Lakini akiboy.
Kwa hiyo sio mwana Yanga yule.
Yaani yule sio mwana Yanga.
sio Yanga.
Hakuna mwana Yanga anayejitambua akaongea upuzi kama ule. Hakuna. Sijui umeelewa?
Inatakiwa jitathmini, timu yangu imefungwaje?
Ule mchawi jezi tu yani. Pale mchawi jezi, yani kama mwanamke mchawi jombo. Sijui umeelewa ndio yule pale yule.
Ndio.
Na watu kama wale sasa, wale ndio itabidi wa kufundishwa adabu.
Tunadili nao
Ndio.
Mashabiki wa Yanga wenzangu yani, ukiona mtu anaongea ujinga kama yule, sio kumshikilia, sio kumfumbia macho.
na tuondoke, tunaye
Kamata, kanyaga, piga makofi, kesi itajibiwa polisi mahakamani.
Yamekuwa hayo.
Yaani ukiona mshabiki wa Yanga anaongea upuzi kama ule, kamata, tia makofi, kesi itajibiwa mahakamani.
Ndio.
naenda kwa Sakaini.
Sijui umeelewa? Utaenda kutolewa, hakuna na ukaa ndani milele.
Neno lako kwa uongozi, kwa sababu tumeona mechi tatu mfululizo mnapoteza sasa. Hapa sasa hivi ni kimataifa na mmepoteza pia leo. Unazungumziaje?
Bro, mwaka jana pia mechi ya kwanza nimepoteza kimataifa. Sijui umeelewa? Na Belouizdad nimefungwa 3. Leo nimefungwa 2. Mechi ya kwanza kimataifa mwaka jana nimepoteza na Belouizdad. Sijui umeelewa? Ile dakika za mwisho nimefika makundi, sijafika makundi.
Umefika.
Sasa unasemaje? Sasa leo unasemaje tu kwa uongozi wa Yanga mbovu?
Sawa, tufanye tumzungumzie kocha sasa, kwa sababu kuna baadhi ya mashabiki nimezungumza nao wanasema kocha huyu haendani na falsafa yetu, lakini mimi naona kocha huyu ni ndo kwanza mechi ya kwanza. Wewe unamzungumziaje labda kocha? Wengine wanasema sisi tunamtaka bado Gamondi. Wewe unamzungumziaje labda kocha huyu?
Labda nijaribu kuwauliza, yani nijaribu kuwajibia wa mashabiki.
Wajibie, wajibie.
Kwanza nauliza afu najijibu mimi mwenyewe. Sijui umeelewa. Kocha gani wa Yanga alofika Yanga akafanya, yani alikuwa na CV nzuri? Jibu inakuja hamna. Nabi katoka, Nabi alitimuliwa, Al Merrikh sijui ile ya Sudani, sawa. Mdau katoka kupigwa na Simba katimuliwa. Kina Engineer S ndo amemleta hapo. Dakika za mwisho Nabi kafanya vizuri. Sijui umeelewa? Katuachia tuchoachia. Tukamsifia. Nabi kipindi anakuja, kuna baadhi ya mashabiki hao hao. Sijui umeelewa? Gamondi kipindi anakuja, kuna baadhi ya mashabiki wa Yanga hao hao walikuwa wanasema kabisa huyu Gamondi hatofika mbali. Sijui umeelewa? Ila dakika za mwisho kapiga piga 5-5 jinga jinga kapa 5-5. Dakika za Nabi baba, yani kilichomtoa Gamondi ni jeuri yake, sio kufungwa. Kilichomtoa Gamondi ni jeuri yake. Sijui umeelewa? Sio kufungwa. Sababu kama kufungwa, mbona mwaka jana akafungwa?
Wewe mtu anakula hela kwa Mungu.
Mbona utawala wa Nabi, mbona sisi tumefungwa na Ihefu?
Ile mwana kama jipya.
Sisi utawala wa Nabi tumefungwa na Ihefu. Mdau Ihefu inaburuza mkia, ipo chini. Tumeenda kule sana tena tulikuwa tunaongoza sisi goli moja. Au hata kutajadi alofunga goli. Tulikuwa tunaongoza sisi goli moja. Watoto wamefanya comeback na Ihefu, mbona hawajafukuzwa? Mbona mwaka jana hajafukuzwa? Leo yeye kama kocha kwa hajitambua hawezi kumfuata mchezaji kumwambia kwa bwana wewe hauchezi, wewe hauchezi. Dakika za mwisho Gamondi alikuwa anaipeleka babaya Yanga. Na ndio maana uongozi wa Yanga wameshtuka mapema, wameamua kumtimua. Sijui umeelewa? Yaani Yanga wameshtuka mapema na ndio maana wameamua kumtimua Gamondi. Sijui umeelewa? Kwa sababu Yanga ilikuwa inaenda pabaya tofauti na leo. Sijui umeelewa? Kupoteza mechi moja sio leo unakuja kusema kuwa kocha mbovu au unakuja kutukana uongozi wa Yanga. Wewe una akili kweli unatukana uongozi wa Yanga?
Sawa bwana, nikushukuru sana kwa siku ya leo, umezungumza sana, lakini yote kwa yote ni kwa sababu ya mapenzi makubwa ya timu yako ya Young Africa. Shukrani sana.